Muriega. Kitu mimi Mheshimiwa Rais nimeona hapa, hawa jamani wajanja. Wanajua mahali button inafinywa, hospitali inapatikana. Mahali inafinywa, kiwanja ya mpira inapatikana. Sasa mtu wa kutuambia tutoke kwa huyu, huyo jamaa anatutupa, si ndio? Na mimi nataka niwaambie, tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi. Tunaelewana? Tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi. Au sio namna hiyo? Mnaona Mheshimiwa Kithure Kindiki DP amepawa kazi ya cartel, si ndio? Mimi naomba Mheshimiwa Rais unipe kazi pale, kuna kabogo kidogo kanyati kadogo kamekatalia juu ya mlima, unipe kazi nisukume hiyo shughuli ya mlima iishe. Nimwahe rudha, mumenipatia ruhusa? Hebu nione kwa mkono, mmenipa ruhusa? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Sisi kazi Mheshimiwa Rais akifanya barabara amepeana milioni 200, si ndio? Amesema hospitali itajengwa, amesema huduma itajengwa. Mimi nimeamrishwa niweke internet. Jameni, si huyu bana tumshikilie jameni? Si huyu bana tumshikilie? Haya, wangapi watashikilia Mheshimiwa Ruto? Asante sana. Thank you.
Igembe ni nyinyi.
Course to fulfill that aspect of his promises. Vile vile Rais alituambia ya kwamba mahali stima haijafika atafikisha. Leo amekuja hapa kufungua last mile connectivity project ya area hii ya Meru County, 20,000 new households, and that will cost the government of Kenya 1.8 billion shillings. Jambo la tatu, Rais alisema atatushughulikia mambo yetu ya miraa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na alifanya ahadi hapa akasema akiingia kwanza balozi maalum atachaguliwa kwenda nchi ya Somalia kusimamia miraa. Amefanya hajafanya? Ndio ule wa hapa Igembe Central sasa ako Mogadishu kushughulikia mambo ya kunegotiate diplomatically mambo ya soko ya miraa. Ahadi ya pili rais alitoa ni kwamba vile anatengeneza bei ya vyakula na bidhaa mbalimbali vya wakulima, hata miraa itajumuishwa. Ndio umeona ameng'ang'ana na mambo ya miwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai na hata miraa imejumuishwa. Last month kwa amri ya rais, ule waziri wa kilimo ameweka minimum returns, minimum guarantee returns kwa mambo ya miraa. The government is doing everything possible to make sure that the new prices are implemented. Kwa hivyo rais pia ametimiza hiyo aspect. Mahali kazi ya miraa imebakisha, Mheshimiwa Rais, ukituongoza na ukidelegate kwangu na wale wengine tunakusaidia kazi, tutamaliza ile biashara kidogo imebaki. The remaining work ya miraa, number one, kuna watu kwa miaka mingi wamenyonya jasho na damu ya wakulima wa miraa kwa sababu wametengeneza cartels, wametengeneza cartels ya kudhulumu wakulima wa miraa. Kweli si kweli? Na leo rais ametoa amri, amesema mambo ni mangapi? Amesema cartel waende wasiende. Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa, ulijua vile ulifanya pale. Leo mambo ya miwa imenyoroka, wakulima wanapata mpaka bonus. Mheshimiwa Rais, kwa kahawa kulikuwa na cartels, you know what you've done. Today the coffee sector is doing well.
For the first time, farmers are getting between 110 and 130 shillings per kilo of cherry, the highest price in 35 years. Kwa hivyo Rais, you are on course. Even we expect better prices for tea and coffee. Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi Rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo, kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift, na hata hapa kidogo niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua Rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende? Ya mwisho, ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe, kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais, nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Asante sana.
Umoja wa Wameru, kwa sababu umoja, Mungu anaamurisha baraka na pia tutapata maendeleo kutoka kwa serikali kuu. Jambo la pili, Your Excellency, hapa Meru tuko na shida ya ugonjwa wa saratani. Hapa Meru kila jamii imelia kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, tunakuomba pale kwa PPP programu yako ambayo inawaleta development partners. Kuna program ambayo tulikuwa tumeanzisha. Former governor Mzee Kiraitu alikuwa ameanzisha mradi wa kuleta Cancer Research Center hapa Meru ya 1.9 billion, na tunajua hiyo button ni rais pekee yake ndio anaweza guza hiyo 1.9 billion ikuje hapa Meru. Wewe rais aguze hiyo button, aiguze, onyesha vile anatakiwa kufanya, aiguze, aguze, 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 finya hiyo button rais, finya hiyo button, finya hiyo button na Wameru tutapona. Jambo la pili, Your Excellency, kuna hospitali yetu ambayo inaitwa Meru Referral and Teaching Hospital ambayo imefika kiwango cha level 6 parastatal. Tumeanzisha mikakati kama County Government of Meru tukishirikiana na viongozi wote, utusaidie tupeane hiyo serikali kwa national government iwe managed kama Kenyatta National Hospital, ndio ile pesa ambayo tunaweka kwa hiyo hospitali tulete kwa Nyambene General Hospital, tupeleke Mikinduri, tupeleke Katheri, tupeleke Timau na tupeleke zile hospitali zingine. Hiyo bando itakuwa ikituhudumia, lakini wewe kwa sababu wewe ndio uko na mfuko mzito, Ukitufandia hospitali ya Meru Teaching and Referral Hospital. Nebo kwenda tonenkera cibitari ira nene agiaka research center amekaira mbeca. Tuipeane kwa rais yetu. Public participation inasema tupeane hospitali yetu kwa national government, ndio hiyo pesa tuitumie kwa hospitali zetu ndogo ndogo. Ikura tokoringa cia public participation. Wale wanakubaliana na hiyo maoni, baba yetu achukue hiyo hospitali, wainue mikono juu. Mwananchi amesema, rais wetu. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho, rais wetu, ni kwamba university rais ameongea kuihusu na amesema hiyo mambo imekamilika. Hata tuko na watoto. Watoto wameletwa na KUCCPS ambayo ni parastato ya serikali, kwa hivyo hiyo kazi iko njiani. Jambo la tatu nikimalizia, kuna stadium inaitwa Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, serikali yako inaendelea kuboresha talanta za vijana hapa Kenya, na tunajua hiyo juhudi unazitia Kenya yote na pia hapa Meru, especially Igembe region, kuna hiyo stadium inaitwa Maua Stadium. Instead ya vijana wetu wakuze talanta zao, ni maji iko kwa hiyo stadium. Tunajua stadium hii ni ya county, Your Excellency. Hatusemi kila shinda yote ni ya rais, eti kila shinda kubwa tunampelekea rais. Hapana, ingine ni yetu, lakini kiwango yetu ni kidogo. Tunaomba, mimi kama gavana nitaweka pesa kidogo ya kutengeneza hiyo stadium yetu, na wewe kwa sababu mfuko yako ni mzito utuongeze kitu hapo ndio tutengeneze hiyo stadium. Nikimalizia kabisa, nipeane hiki kipasa sauti kwa rais wetu, ni kwamba tunashukuru ulitusaidia tukawa kwa map ya Kenya kwa sababu ya kutuchukulia deputy president anaitwa Kithure Kindiki, kijana wetu kutoka hapa Meru, jirani hapa. Nikimalizia kwa broad based government, kwa broad based government, kwa broad based government, sisi tunajua ni sehemu ya hiyo serikali yetu. Kuna manjamaa wetu hapa Meru, wazee ambao tunaheshimu sana. Wazee pia ni Wanjuri Ncheke. Mmoja anaitwa Honorable Peter Munya Gatirao, mwingine anaitwa rafiki yako Franklin Mithika Linturi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirao waingie hapo, waingie hapo, waingie hapo. Asante Your Excellency, na Mungu akubariki sana. Pigia rais wetu makofi mazuri.
Asante sana. Mimi nimeona kweli, nimekubali sasa muko na governor. Nimekubali. Huyu muungwana ni governor, si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe governor. Na kwa sababu hiyo mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe governor, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu ili hiyo hospitali vile umesema tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri ile pesa unatumia pale usaidie.